Tulikidnapiwa, tukatolewa viungo vya mwili, tukatupwa huku. Tuko wengi.
Mko wengi, wengine kwani wako?
Wengine wametupwa na huko, huku kumejaa watu. Saidieni, familia yangu inanitafuta.
Mama wewe. Hii ni maajabu ya Afrika yenye mimi sijai.
Familia yake inatafuta. Watu walikidnapiwa wako wengi.
Wako wengi.
Unaishi wapi?
Mimi natoka mbali, natoka Nakuru.
Nakuru. Sasa unataka kuniambia mwili yako imedungwa dungwa hadi unasema viungo za mwili zimetolewa?
Walitoa kidney, mimi sina roho, wamenikatakata.
Yeah.
Na familia yangu inanitafuta, nisaidieni, mwambie niko huku.
Ati una roho? Ati una roho?
Walitoa kila kitu kwa mwili.
Ala. Sasa na umejua aje sisi tuna nini na wewe? Bado unatuona unaanza kutuongelesha.
Nimeshukuru mnanisikia, watu wengine hawajanisikia. Nisaidieni.
Kuna watu wanakujanga hapa.
Watu wengi wanakujanga huku,
Kufanya nini?
wanakuja na familia yao kutembea.
Mtu anakuja hapa
Mtu anakuja hapa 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 hapa.
Ama kuna picnic mahali huku.
Hapana. Huwezi niambia mtu anakuja ati sherehe hapa bana Jonte.
So maybe hii ni njia, maybe kuna mahali kuna picnic area around ama kuna hoteli.
Oh, anapita hapa tu kufanya nini zao.
Unajua huku watu wanaweza kudhana ororo huko. Ama ndio maana tulipata mavitu huko.
Si ndio?
Najua mnaweza nisaidia. Niwatume kwa familia yangu, waambie niko huku, waende wanizike.
Umekaa huku siku ngapi ama miaka ngapi ama?
Nimekawia huku sana, sasa ni mwezi ya 6.
Mwezi wa 6. Ndio maana inatoa harufu mbaya hivi. Ala. Jonte.
Nisaidieni tafadhali kama mnanisikia. Najua mnanisikia, endeni kwa familia yangu waambie niko hapo tafadhali.
Sasa familia yake.
Sisi tutapataje familia yake? Maybe hata walihama.
Jamani.
Nisaidieni tafadhali. Nisaidieni.
Unajua hii harufu hiyo naye si ya nini? Hiyo haiwezi kuwa ati ni kitu hivi hivi. Yaani harufu mbaya. Ni harufu mbaya sana.
We ulifanya nini ndio ukaletwa hapa? As in, ni nini hebu tuelezee tu kinaga ubaga kimsenge mnege, nisenge mnege.
Kimsenge mnege.
Tuelezee tu kimsenge mnege jinsi ulivyotokea hapa.
Mimi nilikuwa natoka kazi nikitembea usiku, wakanishika wakanifunga macho na mdomo, wakanidunga dunga, wakanitoa viungo, wakanitupa huku.
So, unaona hiyo, unaona uzuri ya hii kazi yetu. We can communicate with the spirits. Juu antena inaniambia huyu madam anaendanga anajaribu communicate na watu. Kumaanisha kitu imetuleta hapa Jonte si kitu ya kawaida.
Na amesema wako wengi.
Na anasema wako wengi.
Nisaidie tafadhali, nisaidie,
Kumaanisha hii msitu kuna wengi tunafaa tutoe hapa.
Hii inamaanisha watu wamepoteza watoto wao, wajui penye wako, wanatotoa viungo za mwili wanawekwa hapa.
Yes. Unaona?
nisaidieni, endeni kwa familia yangu, endeni kwa familia yangu tafadhali,
Juu hapa naye hata mimi kusema tu ukweli, mimi hapa singewahi kuja isipokuwa mission.
Imagine.
Mi hata ananishangazanga watu wana, maybe nikaa kuna residential area ama I mean inaitwangu aje, kuna place hapa around yenye watu wanakaanga, alafu watu wanapitanga hapa kufanya hizo mambo zao.
Bwana.
Juu hapa mimi singewahi kuja isipokuwa mission, mi hapa singekuja.
Nani anaweza kuja hapa? Usi ni mwanamke. Hebu niambie. Tena kitu inanifurahisha sana. How we can speak to the spirits. Inamaanisha hii spirit imezunguka sana ikitafuta usaidizi.
nisaidieni tafadhali, nisaidieni.
Meaning we are the only people tunaweza sikia hii kitu.
So we can communicate to dead spirit.
We can communicate to dead spirits. Kwa sababu nilipoango hiyo uwepo na unaona wewe pia uko na hiyo uwezo. So meaning hii forest inafaa tuokoe wengi.
Nisaidieni, nisaidieni nifike kwa familia yangu tafadhali.
Tutaku eh, tutaku tuta eh, tuta eh.
Na unajua tuwezi mshika na bare hands. Ama mfano wetu alituambia tukuwe na gloves. Gloves niko nazo.
Mi sina gloves.
Hizo gloves tutakuja nazo, tutazileta zenye tunaweza toa.
Najua mnaweza nisaidia, nisaidieni tafadhali.
Kwenyu ni wapi?
Sasa Nakuru.
Nakuru ni kubwa.
Ni Nakuru. Sasa hey,
Maybe hata familia yake walihama, sasa si tutajua aje?
hiyo sasa ndio shida. Eh? Ai. Na ujue the last time tukiwa na ile mwili ingine hata ikumbuke ati namba ya simu. Juu angetusaidia namba. Sijui ni nini inafanyikanga ati haiwezi kumbuka namba.
Sasa spirit anafanyia nini namba?
Si ndio atupe hiyo namba tupige. Na unajua tuwezi mgusa saa hii. Unasikia hii harufu vile ni mbaya.
Nataka mnipeleke kwetu, ende niambie familia yangu niko hapa, saidieni tafadhali.
Hey. What do we do?
Jina kwa majina wewe unaitwa nani?
Niende niwaambie mmenipata hapa, nitaambia jina ya familia yangu yote, waambie wakuja nichukue nizike tafadhali, tafadhali.
Ah?
Niwaambie wakuja nizike, nimekawia hapa sana, wananitafuta, niliwapotelea.
Hey. Na kazi ulikuwa unafanya wapi?
Nilikuwa nafanya Feza Town.
Town ya Nakuru.
Tafadhali nisaidieni, mnanisikia vizuri, nisaidieni.
Unajua tuwezi gusa hii nini sahi.
Umesema waitwa nani?
Nisaidieni kwanza, nisaidieni.
Ah, unajua tutakusaidia, lazima tukufanyie investigation before tufanye nini? Before tuweze kukugusa, unaona?
Hebu ngoja kwanza.
Kuna protocol yenye hufuatwa.
Unaongea aje in spirit? Oh. Anaongea in spirit lakini ametuweka hapa kwa sababu mwili yake ndo iko hapa.
Na unajua the protocol inafuatangwa ya mwili kama hizi, hatuwezi anza tena kugusa. Na tena wako kadhaa.
Tafanya aje?
Ulikuwa na watoto?
Niko na watoto watatu na familia yangu, bwanangu ananitafuta.
Enyewe kama ni mambo na revelation inasemanga ati mawe zitaongea. Enyewe kweli leo mawe inaongea.
Hey, si mawe.
Ah, si ni mwili.
Si mawe.
Nisaidieni, nisaidieni.
Familia yako iko wapi? Like
Niko Nakuru, tunaishi Nakuru, tafadhali nisaidieni.
na watu wa Nakuru. Nakuru iko na place sida. Eldoret iko Nakuru. Ama Eldoret iko wapi?
Eldoret haiko Nakuru.
Eldoret iko Nakuru.
Nakuru unapita Nakuru unaenda Eldoret.
Eldoret iko wapi?
Eldoret iko past Nakuru.
Eldoret si county.
Eldoret ni nini?
Si ni city ndani ya nini ndani ya Nakuru. Ushaisikia Eldoret County?
Na hao wenye walikudunga dunga
Nisaidieni tafadhali,
walikuwa na nia ya kuuza hizo viungo.
nisaidieni, nisaidieni.
Unaweza kumbuka sasa hata tukimuuliza kama anaweza kumbuka sura tutatoa wapi sura?
Ile mambo inafanyika ni dunia. Sasa unasema wengine wako huku.
Tuko wengi, wametutupa wengi sana, wengine wako na huko chini, mngekuwa mnaniona ningewapeleka. Nisaidieni.
Jonte.
Eh.
Kumaanisha ile mission ilikuwa imetuleta tutafute kitu huko. Labda ni hizi. Unaona? Labda ni hii.
Ona hadi matawi zimekasirika.
Labda ni hii maneno.
Mimi nimekuambia.
Nimekasirika walaya. No.
Nisaidieni tafadhali. Nisaidieni.
Na wa last time alikuwa anatuambia hadi anasikia njaa.
Ati anasikia njaa.
Eh, spirit inasikia njaa.
Nisaidieni mnipeleke kwa familia yangu. Tafadhali naomba.
Ndio tunajaribu kutafuta evidence hapa. Unajua hatuwezi kuja tu na tukuguse kwa sababu inaweza semekana ni sisi ndio tumefanya hivi. Unaona? Sasa kuna ile protocol lazima tufuate.
Nisaidieni.
Wazazi, unajua
Kuna protocol ya ma DCI sent from, kama mimi DCI niko na hizo tactics. Kuna hiyo protocol lazima ifuatiliwe. Unaona?
Sasa tutajua kwa ni Nakuru bana.
Ala.
Unajua hivi ndio watu wanapotea. Wazazi wa watu wanadhani watoto wao maybe wengine saa zingine wameabductiwa, kumbe wamechukuliwa, wameenda wameuliwa, wamekolewa ungo mwili, wakauza ungo mwili zao.
Hey,
Nimechoka bana.
Kweli dunia ina mambo.
Nisaidieni tafadhali.
Mama, tunakusaidia.
Watoto wangu wananingoja, nisaidieni.
Mama, tutakusaidia. Unaona hata tunavumilia ile harufu yenye iko hapa. Eh? Na najua hii spirit yake imeng'ang'ana sana kutafuta usaidizi.
Wow.
Unaona? Na sababu kitu imetuleta hapa, imetuleta kwa sababu we have the capability of talking to the spirits. Unaona? Maybe hata watu hawa watu wanasemanga tu wanapita hapa, hawasikii kitu ikiongea, au maybe wanapita tu akisema tu ni harufu, ni harufu mbaya, sijui nini, unaona? Na juu hawana hiyo uwezo wa kuongea na spirits, ndio maana hawa watu hupita tu, maybe wanaenda hizo picnic za.
Nisaidieni, nataka kufika kwa familia yangu. Nisaidieni.
Juu mimi nikiangalia kama DCI, unajua nimefanyanga hiyo kazi, niko na experience. Unaona? Hii nguo ni kama ni nguo ya huyu madam. Amefunikwa naye. Na nikuulize alisema alitoka kazi.
Nisaidieni.
Juu ingekuwa unaona hii shuka hii, Jonte. Hii ni shuka ya madam alikuwa anajifunikanga na baridi. Unaona? Na ni kama hiyo market ilikuwa imeiva sana.
Nisaidieni tafadhali.
Kitu walikuwa wanatafuta.
Nisaidieni nifike kwetu.
Uko na womb. Womb.
Wametoa kila kitu kwa mwili zetu.
Si unaona?
Ma.
Hatuna vitu zozote kwa mwili.
Unauliza mtu amekufa kuna wound.
Womb ile ya wanawake. Waling'oa. Si mimi nakwambia. So mimi DCI pia mimi kivyangu. Mwenye aliua huyu madam, inaonekana ni mwanamke. Hakuwa anaweza zaa.
Nisaidieni tafadhali.
Womb.
Womb.
Siku hizi watu wana transplant womb.
Mwenye alitumana basi walikuwa wanatafuta mtu fresh mwenye wanaweza toa womb yake iende implantiwe kwa huyo mwanamke mwingine, which means whoever amenini huyu mama hapa hivi kuna maneno hapa, na maybe ni close, mtu ako close na huyu madam. Trust me. Trust me. Kumaanisha huyu mama alikuwa fresh. Sasa womb yake imechukuliwa.
Nisaidieni tafadhali, njooni hapa. Nataka kwenda kwa familia yangu.
Sasa unajua hatuwezi mpeleka hivi.
Nisaidieni.
The womb imetolewa hapa Jonte, mimi nakwambia hiyo ni womb ambayo ilikuwa inaenda kuimplantiwa kwa mtu mwingine na mtu amemtoa. Unajua hadi siku hizi magei wanaimplantiwa womb wanazaa, ama hujui? Mambo mengi. Juu according to our DCI tactics hatuwezi igusa kwanza.
Nipelekeni kwa familia yangu. Nataka kwenda kwa familia yangu, nisaidieni tafadhali.
My gosh. Unaona vile dunia mambo inaenda. Haujua wako wengi. Wewe umenyamaza ama hiyo spirit ishaingia ndani yako?
Nisaidieni tafadhali. Tuko wengi, nisaidieni.
We Jonte. We. Ni spirit imeingia ndani yako ama umeshtuka?
You are brought here for a reason. To find this body.
Nisaidieni. Nisaidieni.
The spirit is in pain and it wants you to take her back to her family.
Nisaidieni tafadhali. Watoto wananingoja tafadhali, nisaidieni.
She was taken on her way from work.
She was taken by people well known to her. And you are right.
Nisaidieni, nisaidieni tafadhali.
They wanted something from her that one could not have. And so they decided to take it from her. She has been here for close to 7 months. Dead. Her family thinking that she was lost.
Nipelekeni kwa familia yangu.
Her case was closed because she could not be found.
Nisaidieni.
Her whereabouts could not be found. It is a long way from wherever she was taken to this place. Her spirit cannot communicate to anyone.
Nataka kwenda kwa familia yangu tafadhali, nisaidieni.
You got the chance to communicate to her spirit. She saw that opportunity and took it.
Nisaidieni.
And she has told you that she wants to go home. But for her spirit to be finally at rest,
Nisaidieni, nipelekeni kwetu.
you need to disclose the truth about how this was caused.
Nisaidieni. Nisaidieni tafadhali.
That is why you were brought here. And you will find out the reason as to why. You might think
Nipelekeni kwa familia yangu tafadhali.
that you are jumping onto another mission and leaving one behind.
Nipelekeni kwa familia yangu, ananitafuta.
But trust me, it is very important that you do this so that you can know as to why you were brought here. As to why this happened here. She has told you she is not only one. Which means that this job, despite it being planned by somebody she knows, it was carried out by another person. Another person who does this often, not to one person, but to a lot of people.
Nisaidieni. Nipelekeni kwetu tafadhali. Familia yangu inanitafuta, nisaidieni.
A person who was jealous. Jealous that she could not give birth. Jealous
Nisaidieni tafadhali, nitoeni hapa.
that she will not get the birthright.
Nipelekeni kwa familia yangu tafadhali.
Jealous
Nisaidieni.
that her family and generation is not going to get inheritance. A woman who wanted a lot of money, who wanted wealth,
Nisaidieni tafadhali, nitoeni hapa. Nitoeni hapa, nipelekeni kwa familia yangu.
and her only obstacle to wealth was this lady down here. So she decided to make sure that she got a part of it. She could not give birth. So the husband took in a second wife, which is her. And when she saw that the second wife could give birth, she decided to do the impossible.
Hey.
Not only concerned with witchcraft,
Nisaidieni tafadhali.
transfer her fertility into her own, and in the process killing her husband's second wife.
Nisaidieni kwetu tafadhali. Nipeleke kwetu.
There is a lot to this, but this is just the beginning of wherever you are supposed to be going. At first, you are going to disclose on that woman,
Nisaidieni.
and next you are going to disclose on whoever carried out this evil deed.
Nipelekeni kwetu tafadhali.
Am I clear?
Yes.
Be prepared. Be very prepared. Tomorrow I'm going to give you instructions on where to go. I am going to need my vessel. So remember, most importantly, sleep well, eat well, and become strong for tomorrow. Am I clear?
Nisaidieni.
Yes.
Nisaidieni tafadhali.
That is very important because if you fail on that, I will not be able to come back. We cannot waste that opportunity. Am I clear?
Yes.
Prepare for tomorrow. You will be embarking onto a journey of beginning to find of whoever harmed this woman.
We want to disclose that truth. That is her peace. And for our own peace, we have to disclose on whoever carried out this. For now, she has passed her message on to you. Like the way nobody else found this body, no one will find this body. Go and speak to the local authorities. In fact, go and speak to one of whom you know, one of whom is going to conceal this until the right moment of it coming out to the world is correct. Because if it is found out that her body is found, then the person responsible is going to hide out. And it is going to be a hard task. So talk and speak to somebody you know, of whom can hide this until the right moment comes when the truth shall be revealed. I hope you got the information well.
Yes, sir.
Tomorrow, we begin a journey. Eat well, sleep well, and become strong for the next day. Important.
Amen. Uko sawa?